Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ma hiya al-a'malu allati tukhallisuka min al-ahlami al-muz'ija, ni mambo gani unatakiwa uyafanye ili uepukane na ndoto ambazo zinakuudhi pindi unapolala, ili uepukane na ndoto za ovyo ovyo, ili uepukane na ndoto mbaya. Je, ni mambo gani uyafanye uepukane na ndoto hizi, ndoto mbaya? Mambo gani uyafanye? Anasema unatakiwa ufanye pindi unapolala, unatakiwa an yaqraa qabla an tanama hadhihi suwar al-arba'a, usome hizi sura nne kabla haujalala. Upo kitandani kwako, uhakikishe unazisoma hizi sura nne. Utakapozisoma sura nne hizi, utaepukana na ndoto mbaya ambazo unaziota. Sura ya kwanza ni Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad Allahu samad. Unaisoma sura hii yote mpaka mwisho. Sura ya pili Al-Kafirun, hii ni sura ya pili. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, unaisoma mpaka mwisho. Sura ya tatu ni An-Nas, qul a'udhu birabbin nas. Sura ya nne ni Al-Falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Unazisoma hizi sura nne. Baada ya hapo anasema antaqraa ayatal kursi thalatha marrat, usome aya kursi mara tatu. Ayatul Kursi nadhani mnaitambua, unaisoma mara tatu kabla ya kulala hapo. Baada ya hapo anasema antusabbiha tasbiha Zahara, umsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tasbihi ya Zahara, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unazisoma hizi tasbihatu Zahra salamullahi alaiha, unazisoma. Anasema watanamu ala yaminika. Baada ya hapo sasa ndio unalala kwa upande wako wa kulia. Unalala ndugu zangu kwa upande wa kulia. Tukilala ndugu zangu, tulale na miupande ya kulia, ala hayatil mayit, kama vile anavyolazwa maiti fi lahad, katika mwanandani. Lakini vile vile anasema uombe pia dua hii kabla haujalala. Ndugu zangu, wale wote ambao mnaniuliza kuhusiana na ndoto ambazo zinawasumbua usiku, dua hizi za kusoma ili uepukane na ndoto zako mbaya ambazo unaziotaota. Anasema mwisho kabisa usome hii dua, Allahumma inni a'udhu bika minal ihtilami wa min su'il ihlami wa min an yatalaaba bi ash-shaytanu fi liyaqdha wal manam. Unaisoma hii dua. Baada ya hapo sasa anasema an la tanama mujniban, usiwe na kawaida ya kulala hali ya kuwa una janaba. Lakini pia vile vile anasema wa adamul mushahadati al-aflam al-muharrama qabla an-naum, na usipende kulala wewe kabla ya kulala kazi yako ni kuangalia filamu mbaya mbaya, filamu za kutishatisha, filamu ambazo ni haramu kuziangalia, unaangalia alafu unalala. Hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha uote ndoto za ovyo ovyo, kwa sababu kabla hujalala ulikuwa ukiangalia filamu za kutisha, ukiangalia filamu ambazo ni haramu kuziangalia, alafu ndio unalala. Ndio maana ndoto mbaya zinakujia. Unalala wewe hali yako upo katika janaba, ni jambo ambalo linasababisha wewe kuota ndoto mbaya katika maisha yako. Hakikisha ukilala unalala katika udhu, unasoma hizi dua na hizi sura nilizokueleza, lakini usilale ukiwa una janaba, usilale ukiwa unaangalia filamu chafu, filamu za ovyo ovyo ambazo ni haramu, filamu zile za kutisha, alafu ndio unalala, zinakusababishia wewe uote ndoto ambayo ni mbaya na ya kutisha. Walhamdulillahi rabbil alamin.